So dakta, kabla tuende mapumzikoni, nadhani Bwana Wanjala ulikuwa na kitu unataka kuzungumzia kuhusiana.
Nilikuwa najenga hema ambalo nafikiri ruwaza ambazo tunazipata lazima zikuwe na ile kwa kimombo tunasema structures. Na nilikuwa naeleza kwamba Kenya hii yetu inajulikana kwa sasa. Kwa mfano, rais wetu ndiye mwenyekiti wa East Africa. Juzi juzi tumeleta DRC wameingia na sisi. Kwa hivyo natarajia kwamba kuwe na nafasi ya international diplomacy katika hizi riwaza. Tueleze ni vipi tunajiweka katika mataifa haya ya Afrika ya Mashariki, ni yapi tunayafanya kulingana na vuguvugu hili la COMESA, ajenda yetu ni ipi, inawiana vipi na ajenda ya Afrika ile ya 2063 na yale malengo makuu ya kitaifa. Kwa hivyo natarajia kwamba ingawa tumepata maoni kutoka kwa wananchi hapa na pale, nafikiri wale wapambe ambao wana ile nafasi ya mwisho ya kuratibu mawazo haya wayaweke katika nafasi ambayo tunaweza ona kwamba taifa letu litaendelea kujivunia nafasi hii nzuri ambayo iko nayo katika jamii ya mataifa mengine.
Naam, Kipchumba, kuna hoja muhimu sana ambayo tunaweza kuizungumzia katika siku ya leo kwa tunaotizama kwamba kweli anasubiriwa naibu rais William Samoei Ruto aweze kuzindua manifesto ile ya Kenya Kwanza yeye kama mgombea wa rais. Ni vitu gani ambavyo hajitahadharishe navyo katika siku ya leo ambavyo huenda vitamtia doa endapo atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Kwa sababu hii ni siku ambayo unataka kuweza kumridhisha kila shabiki wako kwa njia moja ama nyingine. Ni siku ambayo unatakana manifesto yako iwe na mvuto wa kipekee ikilinganisha na manifesto zingine. Tumeona tu ya Azimio, hatujaona ya Agano, hatujaona ya Roots, pia nao watakuwa wanatoa manifesto zao. Vitu gani ambavyo unadhani kwamba lazima awe makini navyo kwa matamshi na kwa mavitendo katika siku ya leo ambavyo labda huenda vikahujumu utendakazi wake endapo atachaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya?
Rashid, jambo la kwanza kabla hatujaenda kusema ni nini nitakana achunge asipite ili isimzuie kwa miaka ijayo, nadhani yafaa kwanza tumpe eko kwa kujaribu ama kwa kuchukua rasilimali zake mwenyewe na kwenda kuzunguka kuwasikiza Wakenya. Hilo ni jambo ambalo yafaa apewe kongole. Lakini sasa kuna jambo la pili ambalo najua litakuwa ni vigumu, kwa sababu manifesto haiwezi kuwa kurasa 1,100. Itakuwa kama ni kurasa nyingi, kurasa 70. Shida itakuwa ya kwamba kila mtu anataka kuona mawazo yake pale. Kuna mawazo ya Wakenya, kuna mawazo ya wataalamu pia wanataka mawazo yao iwe pale. Nadhani hilo ndio jambo la kwanza ambalo atang'ang'ana nalo. Jambo la pili ambalo mimi naliona kama shida hata kwa siasa zake kwenda mbele ni utekelezaji. Kusema jambo ni kitu kizuri, ni kitu rahisi. Kukifanya ndio mambo yenyewe, hapo ndio mambo yalipo. Jambo la pili pia ni ujue kwamba ruwaza yeyote ile ni mtu anachora picha. Unasema nikikaa hapa chini nataka kuona Kenya ikiwa hapa, lakini unajua hiyo picha umepewa karatasi ambayo ni nyeupe, haijachorwa kitu. Karatasi hiyo iko na kando kando yake kuna katiba, kuna sheria, kuna pia mambo ambayo mwenzangu amesema, taasisi za kimataifa. Lazima pia ruwaza iguze kila pembe. Lazima iguze wa Kenya, lazima iguze wana East Africa, lazima iguze vuguvugu la COMESA. Haya yote lazima pia aone kwamba akiongea anaongea kama kiongozi wa taifa, na akiongea anatuweka kama nchi kwa ramana ya dunia. Jambo la muhimu ambalo pia atang'ang'ana nalo la tatu ni jambo la deni. Huenda mawazo ambayo Wakenya wametoa ni mazuri, lakini shida ambayo lazima aiongeze kwa mawazo yake ni deni. Nadhani deni yetu inaendelea kuwa kwa kasi mno kuliko jinsi ambavyo uchumi unakuwa, kwa sababu sidhani tunazalisha bilioni 2 kwa siku ili tukue tupoteze ile ambayo tunaipata, kwa sababu kama tunapoteza bilioni 2 kwa siku na tunakopa bilioni 2.5 kwa siku, inamaanisha pesa ambayo imekuja kwa Kenya ni nusu bilioni.
Ili tupoteze.
Sasa tunafanya hesabu ya kuondoa tu, ya kuongeza kwa tukiondoa. Jambo la mwisho pia ambalo lazima aliangalie, kuna jambo ambalo mwenzetu alisema tukianza, lazima aone kwamba ng'ombe wetu mkubwa ambaye amebaki, ambaye anatuletea saa hizi maziwa kwa wingi, ni Mkenya ambaye ako nje ya nchi. Hao ndio wale ambao tunaita the golden goose.
Goose.
Lazima aone kwamba hao pia amewaweka mahali ambapo tukisonga mbele watatusaidia kwenda, hata kama ni kuwapa wizara ambayo itakuwa inashughulikia Masuala ya nje ya nchi ya Wakenya hao itabidi, kwa sababu hao tu ndio mahali ambapo tunaweza pata pato saa hizi kwa uharaka.
Masuala ya nje.
Jambo la mwisho ni pia sasa kuweka kwa ramana ama kuweka kwa ratili mawazo ya wale ambao wanaona kwamba ni sisi tunafaa kupewa wakati huu na wale wa Kenya ambao tunaita mama mboga na wale wengine, kwa sababu kila mtu anadhani kila mtu anadhani mama mboga atakuwa na asilimia 80 ya hii ruwaza, lakini pia lazima tukue watu ambao tuko nchi hii. Kutakuwa na mambo ya kawi, mambo ya haya makampuni makubwa makubwa, kwa sababu pia hao ni Wakenya. So ile ambayo tunaita expectation ya mama mboga pia huenda ikamsukuma, kwa sababu hao wamechukua muda mrefu kuweka mawazo yao kwa hii ruwaza, lakini kama haitakuwa kwa wingi vile wanadhani itakuwa shida pia. Na nadhani hiyo ndio jambo ambalo naibu wa rais lazima akuwe nayo kwa mawazo, kwa sababu hii vuguvugu zima la Kenya Kwanza limejengwa kwa udongo wa mama mboga, mtu wa bodaboda na wale wengine wa tapo la chini. Lazima wao wapewe nafasi leo wajieleze kwamba tunataka kwenda hapa. Na pia wale tunawaita kwa kimombo vijana wakubwa watakuwa wanauliza sehemu yetu ni ipi. Nadhani hiyo mbili ndio italeta issue.
Kila mmoja. Aha.
Sema kitu.
Nafikiri kuongezea kiufupi kabisa, nafikiri lile ambalo mimi nafikiri kwamba naibu wa rais lazima ajihadhari nalo ni kwamba asitueleze kwamba tunafika Kanani kesho. Nafikiri awe mwepesi na awe na ujasiri wa kueleza Wakenya kwamba tuko jangwani, tuko safarini, na pia atueleze kwamba kuna mambo ambayo lazima tuyatende kwa leo, ndiposa iwezeshe safari yetu iwe ya rahisi, ndiposa tufike katika Kenya ya ambayo tunaitarajia, kwa sababu nina hiyo kiwewe kwamba leo hii akieleza Wakenya kwamba mnakaponichagua mimi tarehe 9 mwezi wa 8 mambo yote yatakuwa swafi, nafikiri atakuwa ameweka matarajio ya Wakenya juu sana, na asipoyatimiza kwa mpigo mmoja huenda ikaleta matatizo sana kwa serikali yake iwapo atachaguliwa kuwa rais. Kwa hivyo nafikiri kwamba atakuwa na huo ujasiri wa kuelezea Wakenya kwamba safari bado ipo, na sio safari kwenye barabara, tuko safarini jangwani.
Tuambie safari ni hatua.
Lakini kusema safari ni hatua ni kwamba mwaka 2017 pia alituambia ni safari muda wa siku fulani. Huoni kwamba ni jambo ambalo huenda likajitokeza ndio maana anapewa tahadhari?
Na lazima akumbuke kwamba si mara ya kwanza amewaambia Wakenya tutatekeleza hili, na tunakumbuka alivyosema, alichotekeleza na kile ambacho hakikufanikiwa.
Na
Kwa hivyo mahali ambapo tu pengine anaweza kujitetea ni kusema kwamba yeye alikuwa naibu wa rais, hakuwa ndo rais, na nafasi hii sasa mimi ndio nitakuwa amiri jeshi, mimi ndio nitakuwa na usukani. Kwa hivyo nisipotimiza, tafadhalini niulizeni mimi, kwa sababu sasa siwaambii ahadi kwa niaba ya mtu fulani, nawaambia kwa sababu mimi ambaye nazungumza nanyi ndiye nitakayetekeleza.
Ni mimi ndio.
I think ndo tofauti tu, anaweza kuambia Wakenya ili waangalie waseme pengine wacha tumpatie nafasi. Lakini mbali ya hiyo ni huo kubadili nia ya kusema kwamba badala mimi niwaeleze tusemezane, pia imesaidia kwa hali ya juu. Mwanzo alipoanza kampeni zake alianza na bottom up economic model, na watu wengi waliona kwamba hapo ni kama kuna jambo. Ukisema kwamba wainua watu wa chini, basi watu wa juu pia lazima watainuka, maanake chini ikiinuka naye pia juu inainuka.
Naam.
Na watu wengi nafikiri wameona kwamba hiyo imewapatia ni kama kuna angalau mahali ambapo wanaweza kuegemea, waseme pengine serikali kuna jambo ambayo itanisaidia nayo, kwa sababu tumefika mahali ambapo watu wasisimuki tena na tajenga barabara. Watoto wetu ambao wamezaliwa hivi majuzi wamezaliwa kama barabara zipo. Kwa hivyo sasa inabidi sasa tutatoa conversation kwa vitu msingi, tupeleke sasa kwa ideas, maana watu sasa wamefika mahali situambie magari, usituambie manini, hizo tayari tunazo, tunapeleka mawazo wapi?
Tatizo tu Rashid, kwa hivi sasa naona kana kwamba nyote mnaongea sawa.
Lakini shida ni moja.
Wale ambao walikuwa wafikirii sasa pia wamekuja kwa ile story ya bottom.
Shida kubwa pia Lulu,
Sekunde tu kadhaa tushamaliza, Kipchumba, labda kumalizia tu kauli ya
Inabidi, ndio shida kubwa.
shida moja Lulu na Rashid ambayo tuko nayo na pia naibu wa rais itabidi alizungumzie ni kuwa tumekuwa na mawazo gushi ya kisiasa. Sasa Wakenya ile ambayo tunaita confidence level imeenda chini kidogo. Hata uwaambie ndawapeleka mbinguni, wataanza kuuliza wewe huko huko kwanza. Sasa shida ni hiyo, kwa sababu kila
Barabara ya Bunguni iko wapi?
kurejesha imani kwa viongozi.
mtu ya kuregesha imani ya Wakenya kwa viongozi iko shida hapo kidogo, kwa sababu hata kiongozi akiongea ukimsikiza, na ndio maana saa hizi rafiki yetu Wajackoyah analeta msisimuko, kwa sababu watu wameongelea kujenga magorofa, yeye akiongelea bangi watu wanaona angalau ni kitu kipo.
Kwa ngumu.
Tuseme kitu.
Msokoto moja angalau.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana Kipchumba wakili kwa kufika na kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na matarajio ya manifesto.
Tuvute tusahau shida zetu.
Shukran sana pia vile vile wakili Joy Mdivo kwa kutenga muda na kuja kuzungumza nasi. Shukran pia vile vile Bwana Makokha Wanjala ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi. Tunaifuatilia kwa karibu, tutakuwa ange kama runinga Citizen kuhakikisha kwamba hatupitwi kuanzia inapoanza mpaka inapokamilika, na hapo kesho pia katika Sema 2022 tutakuwa na viongozi kutoka kambi ya UDA na Kenya Kwanza watufafanulie zaidi yale ambayo atakuwa yamewekwa wazi na naibu rais William Samoei Ruto.
Na hadi kufikia hapo, mtazamaji, tunasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia mchana mwema.